멀고도 험한
Haya sasa ni muda wetu wa burudani. Karibu ka enjoy season hii hapa ambayo nakuletea, wengi wanapenda kuniita Skills DJ, Skills Boy, Skills D. Ni kwa mara nyingine tena, popote pale ulipo, kila kona katika chocho zote za Tanzania, tupo live, yani kama ifuatavyo. Hii wanaita Gen Z, wanaita Gen Z the generation. Haina makando makando hii. Na ileta kitaalam zaidi, kwa hiyo usio na wasiwasi. Okay. Hapa tuache kitu, ni episode ya kwanza kabisa. Skills Boy hapa, yule boy. Asanteni wote kwa sapoti, mashabiki pamoja pia na wadau na wakubali kinyama nyama, tuponi sambamba zaidi. Chill and feel the vibe. Tupo live, ni burudani burudani katika episode ya kwanza. Haha, hii ni ya moto, ni ya moto, kwa hiyo pia inataka utaalam na sasa nimekamatia mwenyewe. Sasa twende ukaenjoy katika episode ya kwanza. Wewe achana na zile zile zipotezee. Hii hapa ni ya wataalamu wenyewe. Nakuletea episode ya kwanza,
복수도 할 수 있다.
kitu kikali cha paa.
사랑하고 널
Kwa lazima pia ipite kwenye mikono ya mkali mkali wao, Skills Boy, Skills D. Okay, moja kwa moja bila kupoteza time, katika mwanzo wake tunaianza ni Gen Z, Gen Z the Generation, episode ya kwanza kabisa, na moja kwa moja ni live tena, live zaidi.
험한 길을.
Hii hapa tunaianza basi kama hivi. Hii hapa sasa, mwanzo mwasi wa kwanza, kuna mtu alikuwa anatembeza kichapo kinyama. Yo, yupo hoi Kisang Gayang Unihe Selsan.
기송, 괴암, 운해, 설산, 경치가 일품이더군요.
Hiyo ni miji ambayo ina muonekano mizuri. Halo, binti mbabe kinyama. Famiki nini ambacho amekosewa? Sasa msema ni wapi nikakuzikie?
드릴까요?
Sema nikakuzikie wapi? Eh? No. Nini ambacho binti amefanyiwa? Mtu yuko hoi. Lakini tu binti alikuwa ananyatiwa. Mtu anasema gaya, gaya. Halo. Kilichoendelea ama kilichotokea ifahamiki, lakini tuje upande pili huko sasa. Ulingoni huko. No. Watu wamelipa viingilio. Mpambano ni mkali. Mbabe mmoja anapigana na chali fulani ambaye anaitwa Jangtai.
난 아직 시작도 안 했어.
Bado hata sijaanza bana. Kampiga sana bwana mdogo, sasa chali amenyanyuka.
나도 이제 술이 좀 깬다.
Jamaa anasema pombe tayari imeshakata. Sasa tuende kazi. Abo, bwana. Bwana, ni mwanzo kabisa episode ya kwanza. Tutafahamu zaidi kwamba nini ambacho kilitokea kwa binti yule ambaye alikuwa anatembeza kichapo kule ambapo ifahamike alikosewa nini, tutafahamu zaidi. Ila huku ni upande pili na huku ni Manchuria. Huku ni Manchuria, sehemu moja ambayo inaitwa Daliani mwaka 1936. Wow. Mbabe ni mkorofi kweli kweli. Wow. Watu wametoa pesa zao kuja kutizama damu zinavyomwagwa live. Hello. Ni mbabe kweli kweli. Chali kija kila kija wapi? Hakutana nacho. Baba huyu ni mkorofi. We. Hello. Jamaa kambananisha vizuri. Bananisha fresh. Che. Mikorofi. Woo! Hizi ndo kazi zao mjini. Hawa ni wapiganaji wa kulipwa hawa. Kwamba kuna bosi ambaye anaandaa kila kitu. Kinachobakia tu ni watu kulipa viingilio na kisha kushuhudia mapambano na vitu mazito mazito kama hayo. Sasa jamaa akachukua kijinga cha moto. Aha, we. Bwana mdogo Jangtai ni mtaalam, ana uwezo mkubwa sana na anaaminika kweli kweli katika mji wa hapa Manchuria. Manchuria kipindi hicho Manchuria ilikuwa inajitegemea, ila kwa sasa hivi ipo ndani ya China ama ni mkoa ambao unapatikana katika nchi ya China. Sasa mbabe yuko hoi, jamaa akajua tayari kashamaliza kazi, kashamaliza kazi. Unaona eh? Kumbe libaba hili likasimama bana. Likanyanyuka. We! Chali bila kujua kwamba ananyatiwa. Alipewa kitu kizito namna hiyo. Pigwa na mkuni huo. We! Ama kijinga cha moto hicho. Alifunuliwa namna hiyo. Jangtai. Nakutana nacho.
Bwana ni Manchuria hapa mwaka 1936. Wow. Chali hoi. Lakini wakati huo yupo mtu mmoja ambaye alikuwa anafuatilia ili pambano kwa makini. Aliondoka baada ya Chali kushindwa. Jamaa akapoteza pambano ase. Lakini sio mbaya kwa sababu licha kwamba kupoteza bado mshahara wake upo. Anyway, basi baadaye sasa baada ya kumaliza pambano sasa anakuja bosi. Bosi ana furaha kinyama. Kaingiza mapeni mapesa. Jangte, jangte, jangte. Tada!
수고했어. 어?
Umefanya kazi kwa bidii sana. Tuandae pambano jingine ndani ya siku mbili zijazo. Sawa eh? Utapigana na Magang.
이길 거 아니야.
Utampiga tu kidogo bana akashonwe, usipige sana.
마강이 다
Jamaa anahitaji 100,000. Akaambia baada ya pambano la Magang, basi mimi hapa nitakutangaza vizuri, utafahamika kutoka Tairani mpaka Shanghai. Usijali. Kwa hiyo bosi anamshawishi jamaa kwamba ajiandae na pambano jingine ambalo bosi ataandaa siku mbili zijazo. Basi ametaka patio 100,000. Hiyo 100,000, mwandikaji wa subtitle kaandika 1,000 lakini Chali kataka 100,000.
약속 못 배려해서 들어간다.
Lakini usipotimiza ahadi yako basi utalipa mara nyingi zaidi. Sawa eh?
씻어.
Pumzika eh? Kwamba ajiandae kwa pambano ambalo linafuatia. Eneo tuje pande pili. Ndani ya treni. Safari inaendelea. Treni ambayo inatokea mji fulani kuelekea sehemu fulani. Tutafahamu zaidi kwa sababu ni mwanzo mwanzo eh. Na treni hii yupo binti hapa ambaye anaitwa Gaya. Huyu ndo ambaye tulianza naye katika episode ya kwanza, alikuwa anatimiza kichapo muda ule.
하나 더 가야지.
Aliuliza kwamba umebaki umbali kiasi gani?
상하에 도착.
Akaambiwa itachukua kama siku mbili zijazo, kwamba ili wafike huko wanapoenda basi itawachukua siku mbili. Anyway, haifahamiki ni wapi anapoenda kwa sababu safari ya mbali hiyo. Yaani huko anapoenda kwamba atafika siku mbili. Haya, anaitwa Gaya. Ndio ambaye tulimwona kwamba alikuwa anatembeza kichapo kinyama, haifahamiki ilikuwaje, lakini tutafahamu zaidi. Basi jamaa baada ya kupata ile pesa alipita kwenye bai hapa. Sio mara ya kwanza kuja hapo jamaa. Sasa ni mhudumu.
오랜만이네요.
Muda mrefu bana sijakuona.
우리 가게 세 번째죠.
Ni mara yako ya tatu kuja hapa kwenye baa yetu, si ndio? Mlango umefunguliwa. Kaingia mbabe huyu. Huyu ndio yule ambaye alishinda pambano. Sasa amekuja kwa hasira kinyama, sababu kuna umbea akasikia ama maneno choko choko huko. Akamwambia jamaa wangu unakula maisha eh? Una enjoy sana.
맞은 돈으로.
Unakunywa kupitia pesa ambayo umepata baada ya mapigano. Sio mbaya. Huyu amekuja kishari. Ameshinda ndio, lakini bado anamsakama bwana mdogo ambaye ni Jang Tai.
근데 말이야, 내가
Akamwambia lakini kitu ambacho nimesikia huko nje huko mtaani ni kwamba eti wewe uliniachia mimi nikashinda.
봐줘서 숙덕이더라고.
Yaani ushindi wangu ni kwamba eti umeniachia. Je, ni kweli? Eh?
해놓고 생짜는
Unazungumzia kuhusu kitu gani wakati tayari ushashinda?
즐겨.
Kama umeshinda basi furahia ushindi wako. Unaona eh? Furahia ushindi wako. Chokorofi.
서.
Simama.
거기 서 있어.
Subiri hapo mpuzi nakwambia. No. Namchokoza tu. Nataka uone uwezo wake. Sasa akamshikilia mwanamke huyo. Akamwambia hata kama nikifanya hivi, sasa ngoja tuone. Nionyeshe uwezo wako kwa kweli fara wewe. Eh? Piga binti kibao. Jamaa kitu ambacho apendagi ni kuona mwanamke akipigwa. We! Kwake ni mwiko mzee. Mpige mwanamke mbele yake. Thubutu. Akaambia kwanza umejuaje fara? Kama mimi hapa sipendi wanawake akipigwa, eh? Alo. Kasha mind.
잘 봐.
Sasa angalia kwa makini ninachoenda kukufanya. Sababu show ya kweli ndio inaanza pa. Ni kweli alimwachia. Alimgusa kimtindo. Bonyeza hapo kwenye koromeo. Je. Alimwachia ndio. Ilikuwa ni katika namna ya kunogesha pambano. So jamaa ni mkorofi, kila shindano lazima yashindege. Yaani huyu jamaa ambaye anaitwa Jang Tai. Kumbe alimwachia mwamba, alimbonyeza kimtindo, piga kinyama. Baba hoi. Hanaga maneno mengi. Akachukua koti lake ili kuondoka, lakini ghafla kutana bwana huyu hapa ambaye kama unamkumbuka alikuwa anashuhudia lile pambano.
쪽에 작은 산이 하나
Alimwambia kitu kimoja kwamba kaskazini mwa Luoyang huko Henani kuna kamlima kadogo huko unapatikana. Huo mlima unaweza uwe mdogo ndio, lakini ndio mlima wa pekee katika sehemu hiyo.
도시에서 사람 죽음.
Na kila mmoja ambaye anakufa anaenda kuzikwa huko katika sehemu hiyo.
그래서 언제부터인가 그 산 무덤이,
Kwa hiyo mlima huo wameupatia jina, wanauita mlima wa maeneo ya kuzikia. Ni sehemu ambapo watu wakifa wanaenda kuzikwa huko.
그 산의 이름이 북망
Huo mlima unaitwa Bongmang. Mlima huo watu wanazikiwaga huko.
전에 자네 부친께
Siku chache zilizopita babako pia alizikiwa huko,
상하이에 추모의 향불을 피워
lakini ubani wake umewashiwa Shanghai.
거야.
Kwa Kwa hiyo utakapokuja Shanghai ni kwamba utakuta watu wanaomboleza. Jamaa sasa sina baba. Potea. Sina baba. Che. Taka pambane na bwana huyu, jamani mtaalamu kimtindo. Malivyo mpango bwana mdogo. Alimpata kidani hicho.
있는 산낙이란 곳으로
Akamwambia njoo Sanagi huko Shanghai, nitakuwa nakusubiria. Yaani China sasa, kwamba sija akakosekana, sababu ndo maombolezo yanafanyikia huko. Huyu jamaa baba yake kwa sasa ni marehemu, ndo taarifa ambazo ameletewa na mzee mkubwa huyo ambaye alimwambia kwamba inabidi afike Shanghai katika mji mkuu wa China. Basi alishapanda meli kama ifuatavyo, safari ni kwenda huko Shanghai ambapo maombolezo yanafanyikia kifo cha babake. Haifahamiki nini ambacho kilitokea, lakini ni mwaka 1936. Huyu jamaa ni nani? Historia yake ni vipi? Vipi kuhusu maisha yake? Twende sambamba. Kwa hiyo safari ni kuelekea China huko, sio mbali sana na hapa Manchuria, ila kwa kipindi hicho Manchuria ni kwamba ilikuwa inajitegemea yenyewe kama yenyewe. Turudi nyuma kidogo, miaka 8 iliyopita Korea, kipindi hicho Korea katika mkoa mmoja ambao unaitwa Shininjo mwaka 1928. Tupate historia fupi kuhusu mshikaji huyo. Basi alikuwa ni kijana mtaani ambaye anafanya shughuli kama hizi hapa.
똥물 튄다더니.
Hasa mara zote huyo wa mwisho huwaga ni mzito pumbavu. Do, kambeba abiria mmoja. Maana koroma tu limelewa. Ghafla kasikia kelele, ni usiku huu. Kuna mtu anakimbizwa. Tena anaonekana kama ni mtoto wa kike. Wewe mbuzi simama hapo. Anakimbizwa na oni fulani. Tena mtoto wa kike huyu pigwa kibao.
야, 일어나.
Sasa amka, nyanyuka. Nyanyuka. Niacheni, niacheni. Wewe pigwa, wewe. Che, ni wakorofi hapa baba.
누군 이뻐서 모셔가는 줄 알아?
Wewe kama mimi nakuchukua sababu hata hapo ni mrembo, eh?
야, 이씨.
Pumbavu. Wewe unastahili kupigwa mpaka kufa.
돈이나 팔아. 웬
Unaweza kuuza hata mchele, eh? Kwa nini unaingia katika ngoma zetu?
주고 튀어.
Unafanya biashara ambayo sisi tunafanya.
도대체 뭘 믿고 나대는데?
Unatolea wapi huo ujasiri? Pumbavu, eh?
형님들,
Ghafla, nyema bro. Wameitwa upande wa pili. Chali kaamua kuingilia, ambaye anaitwa Jong Tai.
동생이 종일 뺑뺑이에 끝물 지어서
Huyu bwana mdogo yeye anafanya kazi ngumu sana kwa siku nzima, ambaye ni mimi nimechoka sana.
끝내면 집까지 안 죽대.
Kama mkiishia hapa basi mtaondoka, ila kama msipoishia hapa mtarudi makwenu mkiwa mnatambaa na labda hata mtaenda kunywa uji badala ya kula ewali. Ukichani nini? Katumwa mpambe. Kaamua kununua ugomvi.
내가 세상에서 두 번째로 싫어하는 게
Anasema kitu cha pili ambacho mimi nachukia zaidi ni mwanamke kupigwa. Yaani sipendi kabisa.
첫 번째로 싫어하는
Sasa kwa telefoni, wewe mpuzi, kaa kimya. Do. Kapigwa tena kelele. Katemwa mpaka na mate yani. Sasa katoa kitambaa chake fulani ambacho anapenda kukifunga kama hivyo mkononi.
할아버지.
Akamwambia umejuaje? Pumbavu kabisa. Eh? Umejuaje kudadiki kwamba mimi simpendi babangu? Kwamba hata babake pia mpendi. Anyway, kumbe bana dogo anajiweza, chele anajiweza. Yupo vizuri. Aliwapa piga kinyama. Ni miaka 8 iliyopita mzee. Ni historia fupi ya bwana mdogo ili tujue kuhusu maisha yake. Amewazimisha, ilikuwa ni sekunde chap chap yani.
괜찮냐?
Upo sawa? Cha ajabu binti alimpiga kibao. Kulikoni? Na akamsaidia.
방해만 없었으면 자식 눈에 박았어.
Yaani kama usingeingilia labda ningewatoboa macho yao kupitia hichi kichuma hapa. Kwa hiyo nimeingilia.
들어주면 말로 오는 놈들이야.
Kama tayari ushawapiga hivyo, maana yake ni kwamba watakuja kunitafuta mimi.
밖에 생겼어.
Unaona eh? Utaniacha mimi matatizo. Kwa hiyo binti anajua kabisa kwamba da lazima atakuja kuwindwa na wababe. Ndiyo kasaidia wale, lakini vipi kuhusu kesho?
아, 놔.
Hebu niachie bana.
놓으라고!
Niachie bana. Hem tulia. Binti alikuwa na chuma fulani kwenye mkono wake ambao sasa alikuwa ameshikilia kwa nguvu mpaka akawa amemkata, kwamba alikuwa anajiandaa kujitetea.
바퀴 쏠리고 찢기는 거 다 완사야.
Anasema pindi pale unapobeba watu kupitia usafiri huu ni kwamba basi mikono yako lazima iume.
남아
Kwa hiyo wewe anakupa na dawa yake.
려는
Anasema sijaribu kuonyesha pa ama kujionyesha. Anataka msaada.
차 들어오면 내가 역전해 있다는 뜻이야.
Anasema pindi pale treni itakapofika, maana kwamba mimi nitakuwa kwenye kituo cha treni. Kwa hiyo kama ukija kusumbua hawa wapuuzi, utakuja kunitafuta, sawa eh?
퍼질렀으니까
Alimwelekeza sehemu pa kumpatia kwamba atamkuta kwenye kituo cha treni.
이건 그럼
Pia akamwacha na dawa ile kwamba atapaka kwenye vidonda vyake vingine vingine. Kaamua kufanya favor. Licha kama binti akampiga kibao. Kwamba binti alikuwa anangojea washambulia wale.
난 정태야.
Mimi anaitwa Jangta.
너는?
Shinjantai. Vipi kuhusu wewe jina lako?
응.
Binti alikuwa mzito.
또 보자.
Nitakuona tena bana. Haya. Ni Chali tu wa mtaani ambaye anafanya shughuli zake za hapa na pale.
난 대구치 가야.
Mimi jina langu naitwa Deguchi Gaya. Gaya, Undo Gaya. Ni zamani sana. Undo Gaya, Gaya ambaye tulianza naye mwanzo kabisa alikuwa anatembeza kichapo, lakini pia ndo Gaya ambaye tulimuona kwenye treni ile. Tutafahamu zaidi, sio ni nyuma zaidi. Miaka 8 iliyopita. Pisha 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 pisha, sogea. Woo! Ni mbio mbio. Hao ni abiria wamepakizwa hapo. Hizo wanaziita carriage. Ndo bajaji za kipindi hicho yani ndo usafiri wa kipindi hicho. Anyway, sasa hawa madereva wawili, bwana mdogo ambaye anaitwa Jangtai yupo na rafiki yake ndo wanafanya shughuli hizi. Unaona walibeti kwamba atakayefika wa kwanza basi atachukua pesa yote ama nauli yote. Kwa hiyo wanashindana na hata abiria pia wamebeti. Ni kazi zao za kila siku. Hizo bajaji ni kwamba wanazikodisha. Unaona eh? Ndo bajaji za kipindi hicho. Chanzo cha bajaji kilianzia huko Japani. Mtu mmoja ambaye anaitwa Izumi kipindi hicho. Anyway, basi
走るのが上手だったらな。
hawa abiria ni kwamba waligawana pesa ile na mmoja alichukua pesa yote akalipa kidogo kwa mshikaji.
너가 무거워.
Kwa hiyo mshindi ni huyu hapa. Kama mimi hapa pumbavu hapa alikuwa mzito sana ufala.
등쳐 먹으니까
Wewe umenisaliti, eh? Kwa hiyo umefurahi?
말은 바로 해라.
Wacha ufala wako wewe.
그것도 너고 삭까지 몰아주자는 것도 너.
Wewe mwenyewe ndio ulitaka kubeti kwamba atakayeshinda atachukua pesa yote, yani na nauli yote.
밥이나 먹자.
Tuanze tu tukale, nitakunulia diko bana, nitakunulia msosi.
형이 사.
Kweli? Hii sasa chakula chenyewe ni kiazi kitamu.
가만 줄 놈.
Haya jamaa yangu ni fala kweli yani, eh?
년 먹을 놈. 이게 밥이냐 이게
Kwamba huo ndio msosi wenyewe ambao ulisema kwamba utanunulia.
하고
Nipatie basi kama hutaki. Nipe. Hawa ni marafiki.
고봉으로 때려 먹어도 시원찮은 판에 이 맨 고구마.
Asmani kula hata bakuli ya wali inakuwa ni ngumu sana. Eh? Ndio maana hata ushuzi wako bana unakupogo wa kimambo sana, sio unakula mavitu kama ni mpuzi.
고구마면
Sababu maisha magumu, majukumu ni mengi ambayo yuko nayo.
간다.
Inaishia bana.
해라 땡볕 때
Pumzika hata kidogo bana jamaa yangu, eh?
합금 다 채웠어.
Utazimia eti.
그 뛰면 다 돈인데 눈치고 뭉개할 시간 없어.
Sasa mimi tayari nishazoea kukimbia. Sababu ili apate pesa lazima akimbie. No, huo ni usafiri wa kipindi hicho ambapo unaitwa rickshaw, rickshaw ama carriage, ambapo kwa sasa hivi ndo bajaji. Elewa hivyo kwamba kwa sasa hivi ndo bajaji. Kwa bajaji ilianziaga Japan, ila kwa mfumo kama unavyoona ndo baadaye ikasambaa ikaenda mpaka India. Anyway, tuje hapa na pili kwenye kliniki hapa sehemu ya kuuzia dawa. Hapa wanauza dawa za miti shamba.
길이
Wewe mbwa amka. Sasa amekuja bosi, mfanyakazi amekuta amelala.
정태 왔네.
Msichana huyu. We, Jangtai amekuja hapa. Baada ya kutamkiwa ama kutaja jina la Jangtai. Yeye huwa anampenda Jangtai.
꽃감이라더니 잠귀신 쫓는 데는 정태가 꽃감이가?
Kaambia anakutania bana, eh?
길이 좋아?
Kama unampenda kiasi hicho Jangtai.
목포떼기 뭐가 그렇게 좋아요?
Wewe mbona unampenda yule mama ambaye anaitwa Makpo?
아우 다간 너희 오마니한테 코박.
Mbona mimi sisemagi? Sasa utakapoondoka nitaenda kusema kwa mamako. Alimpiga binti marufuku kwamba asiondoke hapa kazini. Hapo anauza dawa.
정태 왔네.
Anauza dawa. Hey, Jangtai wewe.
몽둥이로 하나 또 속을
Unasema mimi ni mpuuzi, eh? Hey, ni kweli ni Jangtai. Huyu binti yeye anampenda sana mwamba huyu, huwa anampenda mshikaji. Sasa hii kachukua kioo cha kujiangalia.
꼭 어쩔 거야.
Sababu alikuwa amelala kwa tematema mate.
야, 잠깐만.
Sasa Jangtai subiri basi, Jangtai subiri subiri. Jamaa amekuja hapa kuchukua dawa ama kununua dawa.
이걸 찾았더라.
Sasa nile kapi nile kapi, atafuta poda yake.
아, 찾았다.
Kajipakaza chop. Huu nimepata. Haya.
왔어.
Huko hapa eh.
어.
Lakini hiyo poda alivyojipaka kimambo binti hatajajua. Badala ya kujiremba sasa ndo karibu zaidi.
Angalia sasa jamani. Uf, joto eh.
사탕물 한 잔 줄까?
Sasa unataka maji ya sukari?
물이라면
Akamwambia hapana. Nimechoka bana.
여기.
Hii hapa pesa. Kuna dawa ambazo wanachukua. Kitoka tu hivi kazini lazima apitie hapa. Basi binti akapunguza pesa kidogo, akamrudishia.
이 정도는 빼도
Akaambia baki na hiyo, utachukua nusu, sawa eh? Je, bosi wako akijua
말
잘리면
ukifukuzwa kazi?
붙이고
Nitaomba nisamee. Anampendaga kijana huyu kinyama.
별로 좋더라.
Anasema napenda sana tabasamu lako.
마음만 받을게.
아, 그놈의 존심. 못 이기는 척 좀 넘어가면 안 돼?
Kwamba huwezi kuacha lipite, eh?
줘, 정확히.
Nipate dawa, sababu chunga nasubiria.
내 정신 좀 봐.
Huyu sijui hata mawazo yangu alikuwa ameenda wapi. Haya. Ni dawa kwa ajili ya Chunga. Chunga ni mdogo wake ambaye anaumwa, ni mgonjwa. Kwa kuna dawa ambazo wa brother anamnunulia mdogo wake ambaye anaitwa Chunga. Binti anampenda chile kinyama. Huyu binti anaitwa Okrione, anaitwa Okrione. Bwana, ni episode ya kwanza. Mwaka 1928, miaka 8 iliyopita, katika mkoa ambao unaitwa Shinjo, Korea huko. Basi binti kafurahi kinyama. E bwana, yote ni kwamba tutajua vipi kuhusu yule binti ambaye anaitwa Gaya. Yule alikuwa ni nani? Na ile safari kwenye treni, baada ya kuuliza akaambiwa watafika baada ya siku 2, alikuwa anaenda wapi? Tutafahamu zaidi. Na vipi kuhusu jamaa? Dogo anaishi tu na mdogo wake. Anashangaa anakuta moshi unatokea jikoni. Kutana mdogo wake amewasha moto na alishamkanya. Mdogo wake ni mgonjwa.
신청아, 부엌엔 얼씬도 말랬지?
Wewe Shinchonga, nilikwambia kwamba usije jikoni, si ndio?
왜 이렇게 말 안 들어?
Sasa mbona wapo usikii?
나와, 오빠.
Kaka ushanza. Hem, toka, toka.
오빠 들어.
Hebu acha bana, niache. Wale unakaribia kuiva.
너 진짜.
Kweli?
엄마 살아있었음 신도 못하는 거.
Mama kama angekuwa hai, mtu ambaye asingeruhusiwa kuingia jikoni ulikuwa ni wewe, wala sio mimi.
내가 아니었어도 써.
Kwa taarifa yako, labda kama nisingekuwa na ulemavu, labda hata nisingekuruhusu kuingia jikoni. Binti yeye anaumwa, ana ulemavu fulani kwenye miguu, na ili apone inatakiwa pesa ya kufanyia upasuaji. Pesa yenyewe ni ndefu, kwa hiyo bado anatumia tumia vijidawa mpaka pale wakipata pesa ndo atenda kufanyia matibabu, na matibabu yenyewe kufanyikia ni Japani. Anyway, huyu ni yule binti ambaye anaitwa Gaya. Huyu ni yule Gaya. Sasa amekuja hapa kumtafuta mshikaji yule ambaye ni Jangtai. Sasa alimwambia kwamba ukitaka kunipata njoo sehemu fulani, maeneo ya kituoni, kwenye kituo cha treni. So kipindi hicho usafiri mkubwa ulikuwa ni treni. Hajamuona, akataka kuondoka.
남을 TV.
Ghafla amesikia sauti yake.
감사합니다.
Wewe nashukuru, nashukuru.
좋은 하루 되세요.
Haya.
감사합니다.
Kuwa na siku njema. Kumbe alikuwa ameleta abiria. Sasa alikuwa yupo kwa ndo kafika. Ni Korea, lakini kipindi hicho ni kwenye Japani, ama Mjapani alikuwa anatawala. Unajua Japani alitawala nchi mbili, Korea pamoja na China. Na Mjapani alianza kutawala Korea mwaka 1931, akaondoka mwaka 1945. Vipi? Muda mrefu kitambo. Wewe, mimi sio wewe.
이름 안 가르쳐 어이지.
Sasa mbona hata jina lako kuniambia? Ndio maana nimekuita wewe.
가야.
Gaya.
뭐?
Nini?
대구치 가야.
Deguchi Gaya.
가야.
Ah, Gaya.
너 근데 어쩌냐?
Hem niambie, nini kimekuleta hapa sasa?
그놈들이 또 괴롭혀?
Wale wapuuzi wamekusumbua tena?
아니.
Hapana. Kwamba amekuja tu kumsalimia. Haya, basi Chelia akajiongeza, akampakiza binti kwenye usafiri huo.
긴장할 필요.
Akamwambia ina haja ya kuogopa, usio na wasiwasi, sababu ni bure, sawa eh? Au tulipia hata 100. Haya, basi akamchukua bibie na kumleta upande pili kuja tu kumtembeza. Bibie huyu hapa anaitwa Gaya. Na Chelia alimsaidia, na kilichotokea ni kwamba huyu binti yeye anauza bidhaa mbalimbali. Anauzaga sigara, anauzaga vibiriti. Kwa wale wababe walimletea shida kwa sababu binti anauza bidhaa kama za kwao, yani anawaingilia. Maana wakamwambia kwa nini usingeamua kuuza hata mchele huko, eh? Anyway, basi mazingira ya binti aliyafurahia kinyama. Mtoto kike ambaye anaitwa Gaya. Bwana, ni mwanzo katika episode ya kwanza. Nini kilitokea? Sababu tulivyoanza, Gaya huyu Gaya alikuwa kivyake na jamaa huyu alikuwa kivyake. Kilitokea nini? Ni episode ya kwanza. Nikukaribisha katika sehemu ya pili, ndo tumeanza. Wanaita Gen Z.
Episode ya pili inafuatia. Nini kilitokea kwa Gaya? Sababu mwanzo kabisa pale alikuwa anatembeza kichapo. Tutafahamu zaidi. Hii ni miaka 8 iliyopita. Ilikuwaje? Haya, bado tupo live episode ya kwanza. Yule boy hapa ndani ya nyumba, Skills Boy. Karibuni katika episode ya pili, mbio mbio hapa, sehemu ya pili.